James Mark Mwanakatwe, ni mthamini kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupitia ofisi ya mthamini mkuu tumepewa jukumu la kufanya uthamini ili kupisha kilimo cha miwa pamoja na ujenzi wa kiwanda cha sukari. Kwa leo hii tupo katika mazoezi ya awali kabisa. Tunafanya kwanza demarcation au tunaweka mipaka halisi ya eneo ambalo tutaenda kulifanyia kazi. Lakini sambamba na zoezi hilo, katika zoezi hili tunawapitisha viongozi wa serikali za mitaa ili kuweza kutambua jiografia na maeneo halisi ambalo kama wizara tutakwenda kulifanyia uthamini. Lakini sambamba na zoezi hilo linaambatana na zoezi la sisi wathamini kufanya utafiti wa viwango vya fidia ili tutakapokuja kuanza kutoa elimu kwa wananchi ambao wanapitiwa na mradi huu tuweze kujua viwango halisi vya ardhi, maendelezo na mambo mengine ambayo yanatakiwa kulipwa fidia katika eneo hili. Kwa siku ya leo ni siku ya kwanza kabisa tumelitembelea eneo pamoja na viongozi wa serikali za mitaa, tumejionea eneo halisi, tumeweka pegi, lakini pia masavea wameweka zile alama zao pamoja na kuweka ribbon kuonesha ile buffer zone au eneo halisi ambalo tunaenda kulifanyia kazi. Zoezi hili ni muhimu sana kwa sababu tunawaweka viongozi wetu kufahamu watu ambao tutakuja kuwafanyia fidia, lakini watakaopewa elimu ili zoezi la fidia liwe la haki, la wazi, lakini liwe waweze kulipwa kwa wakati. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Ardhi, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa weledi, kwa uaminifu, lakini kwa kasi kubwa, ili maono ya mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amepanga kuhakikisha kwamba kuibadilisha kuwa ni nchi ya viwanda, basi kiwanda hichi kinaweza kupata eneo lao na mwekezaji aweze kufanya uendelezaji wa eneo hilo. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Alexander Alphonse Mhando, ni afisa tarafa wa tarafa ya Mombo, ambapo leo tumekuwa na zoezi la kutembea pamoja na wathamini kutoka ofisi ya ardhi wizarani kwa ajili ya kuhakiki mipaka au kuweka demarcation kwenye maeneo ambayo yatapitiwa na mradi mkubwa wa miwa ambao unatarajiwa kuwa na uwekezaji wa mradi wa miwa kwenye tarafa ya Mombo wilaya ya Korogwe, ambapo zoezi hili limeanza leo kwa ratiba, ambapo tutakuwa na ratiba ya siku 4. Leo tarehe 23 tutakuwa na kesho tarehe 24, tarehe 25 na tutamalizia tarehe 26, ambapo zoezi hili linahusisha vijiji 10 vya tarafa ya Mombo na kata nne, ambapo ni kata ya Mkomazi yenye kijiji kimoja cha Nanyibie, kata ya Mkumbara yenye vijiji vitatu, kijiji cha Kwenangu, kijiji cha Goa na kijiji cha Majira. Lakini pia kata ya Mazinde itakuwa na kijiji kimoja cha Mazinde Muheza, lakini kata ya Mkalamo itakuwa na vijiji vitano ambapo ni Kweisewa, Basilasi, lakini kijiji cha Toronto, lakini Mkalamo chenyewe na kijiji cha Makale. Kwa hiyo kwa leo tumefanya vijiji vitatu kuangalia mipaka ya yale maeneo ili kuwezesha kujua eneo hili wananchi eneo lao linaishia wapi na eneo la uwekezaji linaishia wapi, ambapo swala hili litawezesha kuepusha migogoro ya ardhi, kwa maana kwamba wananchi watakuwa wanajua mpaka wa mwekezaji au uwekezaji wa miwa unaishia hapa na wananchi shughuli zao nyingine za maendeleo zinaishia hapa. Lakini itasaidia wataalamu ambao ni wathamini na wataalamu wa ardhi kuweza kufanya uthamini wa wale ambao watakuwa ndani ya eneo lenye mradi ili kuweza kuwafanyia uthamini kwa ajili ya masuala mengine ya hatua zinazofuata za fidia. Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya nimeweza kushiriki kama afisa tarafa ili kuweza kuhakiki pamoja na ushirikiano wa viongozi wa kata na vijiji vya tarafa ya Mombo, na leo tumeanza na kata ya Mkumbara. Tunashukuru pia, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambapo katika ziara yake ya mwezi wa pili Februari 2025 alipofanya ziara kwenye mkoa wa Tanga alitoa maelekezo kwamba kunahitajika kuwe na uwekezaji wa kuongeza uzalishaji wa miwa, uzalishaji wa sukari kwenye nchi yetu ya Tanzania, ambapo alipendekeza mkoa wa Tanga tuweze kutafuta eneo ambalo litafaa kwa ajili ya uwekezaji. Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Batilda Saleh Buriani kushirikiana na wataalamu wa ardhi ofisi ya kamishna walifanya survey kwenye maeneo ya mkoa wa Tanga, na sisi wilaya ya Korogwe tarafa ya Mombo tumepata bahati kwamba eneo letu la tarafa ya Mombo limeonekana linafaa kwa uwekezaji. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa tarafa ya Mombo tunaishukuru serikali na Mheshimiwa Rais kwa kuwa na maono haya makubwa ya kuinua zao la miwa na kuwezesha nchi yetu kuwa na utoshelevu wa sukari na tarafa ya Mombo kuwa na uwekezaji mkubwa wa mashamba ya miwa na kiwanda cha sukari.